Pilipili hoho ile ndio inaitwa pilipili boga.
Sasa pilipili hoho ni nini?
Na zipo pilipili boga aina tatu. Kuna pilipili boga manjano, pilipili boga nyekundu na pilipili boga kijani. Inayotumika sana ni kijani. Hebu Munene wape huo uhondo.
Ni kweli anaposema. Na unajua mara nyingi Bakari atakwambia kwa Kiswahili maneno lazima ujiulize yanatoka wapi. Hiyo hoho ilitoka wapi?
Ndio.
Na kuna mzee mmoja ambaye alituzungumzia akatuambia, nyinyi mwafanya makosa kila siku. Hoho inatokana na ukishachukua ile pilipili uitie mdomoni, ni kama kutia kiazi moto.
Sasa
hiyo
hapo kwenye uhoho hapo ndio ule ukali.
Ule ukali
kapilipili kadogo ambako kuna kanaitwa pilipili mwachaka. Kwa sababu kanapatikana vichakani, ndio kanakoitwa hoho.
Sasa kwa sababu ya vile inavyowasha
sana, ni kali sana.
Wakati mtu anakuna anasema pilipili hoho.
Kwa sababu mpaka ufanye
Kweli leo tumejua hatujui. Lakini hiyo si mada yetu ya hii leo. Leo tunaangazia viungo vya mwili.
No.
Sijui walimu wa Kiswahili mahali walipo watasemaje wakiwasikia hawa wa Kenya ambao tuliwauliza baadhi ya sehemu za mwili. Hebu tuwasikize.
Kidakatonge katika lugha ya Kiswahili unafikiria inamaanisha nini?
Kidakatonge. Kidakatonge inaweza kuwa kitu ambayo kina kitongeo.
Inamaanisha unahitaji vitu vidogo vidogo.
Ni sehemu ya mwili, nikidhani ni hapa.
Kidakatonge ni sehemu ambayo iliyoko kwenye koo.
Kidato ama tongo ama tongo tongesha tongo tongo. Salala.
Na neno kiwiko katika lugha ya Kiswahili unafikiria inamaanisha nini?
Kiwiko inaweza kuwa kitu ambayo kinawika.
Ni aina ya simu fulani kutoka nchi ya China.
Si ni kama kushauti kitu, kama nadhani ni kama kuwika.
Wiko ni mwiko wa kupiga ugali.
Ni kama kwenye joint.
Kwa mfano gari lenyewe, alafu kuna mfano wa gari. Hiyo sasa ni kiwiko.
Hiyo ni kiwi ama kiu ama ko.
Unafikiria mashoto inaweza kuwa ni nini?
Mashoto. Mashoto labda ni mayai kusikia kama ni kuna kamchezo.
Ugonjwa.
Mashoto ni mkono wa kushoto.
Nafikiri inamaanisha shoka.
Kuna mkono wa kushoto. Kwa hivyo mashoto unaweza pigwa mashoto mingi.
Unaweza pigwa mashoto mingi. Hebu tuanze na hilo.
Mashoto. Mashoto.
Ai.
Mashoto katika viungo vya mwili, mtu ambaye alibarikiwa kuwa na mikono ya kushoto anaitwa mashoto. Maana yake anatumia left handed. Ndio anaitwa mashoto kwa Kiswahili.
Na yule ambaye anatumia mkono wa kulia ana jina lake.
Hilo ni wa kawaida.
Sidhani kama ni wa kawaida tu, anaitwa mkono wa kuumeni. Maana yake kuna mkono wa kuumeni na mkono wa kuukeni. Right na left.
Ndio maana
Kwa maana watu ambao wanatumia mkono huu sio watu wa kawaida. Hata wao unajua sifa zao ni nyingi sana. Ndio maana kina Obama, You know.
kina Uhuru, Barack Obama. So lazima wawe na neno lao.
Kwa hivyo kama una mkono wa kushoto
wewe ndio mashoto. Sio tu utachapwa mashoto mingi.
Hata mara kwa mara huwa najipata nikiwa mashoto lakini nasahau.
wewe,
Wakati gani huo?
Acha siseme.
Tusonge mbele basi, kuna hilo neno lingine ambalo tumewauliza wale wananchi, kidakatonge. Wengine ni kama wanajua kuwa ni sehemu ya mwili lakini wanaashiria mahali ambapo sipo.
Ni sehemu ambayo iko katikati ya koromeo, imekaa kama kauvimbe fulani hivi, Adam's apple. Yaani sijui kwa sababu gani wahenga walivyosema kwamba ni tonge, kwa sababu wana imani labda pengine likiingia kwenye kinywa likafika kwenye kanwa, nikipita kwenye koromeo linapumzika kidogo pale lile tonge.
Maka limelidaka.
Nadhani kwa kueleza, ukimwangalia mwanamme Bakari, hebu inua shingo ili watazamaji waweze kuona.
Yake haionekani.
Unajua yangu imejificha. Unapomeza huwa kidaka hicho kinapanda alafu kinashuka. Ndio wakasema unajua tonge ni
kama Hivi.
chakula.
Ukitia mdomoni unapomeza, basi kikipanda wanasema kishadaka lakini kikashusha.
Alafu
Naam.
Lakini kazi yake sio kwenye kula.
no, sidhani kama ina uhusiano wote na matonge.
Ni sauti.
Alimradi tu ni kama sanduku hivi ya sauti.
Ndio namfanya Bakari ana koroma koroma.
Lakini pia kuna kiwiko ambaye hata mimi nilivyomsikia yule alivyosema kuwa ni simu ya China, hata mimi nilisema niliona mahali mtu ana wiko slide 2.
Hapana, haiwezekani, haina uhusiano huo. Mtu anakupiga kisugudi ama kiwiko sehemu hii ambao Watanzania kama amekupa lift, umeweka kwenye umefungua kioo cha mbele cha gari, alafu umefungua hivi anakuambia kubwa kuliko greater than, alafu ndogo kuliko less than sign.
Wale ambao wanataka kuonyesha kuwa
Unapewa lift lakini wewe unapiga ndonyo tu, unapiga kubwa kuliko kwenye gari ya mtu.
Hapa.
Kwa hivyo kwa maana hiyo kisugudi ndio.
Lakini pia kuna sehemu zingine za mwili ambazo namuona Munene kama unataka kusema hapa.
Hata nataka Bakari labda wasaidie watu kwa sababu zamani tukiwa watoto tulikuwa tunajifunza sehemu za mwili kwa kuimba.
Ndio. Ndio.
Kwa Kiingereza head, shoulder, knees and toes, kwa Kiswahili nasikia kichwa, alafu unaendelea kwa kutaja.
Lakini sasa huo wimbo wa Kiswahili ulikuwa sio wa yale maneno tunayotumia, kuna wengine watasema ni magumu sana.
Labda pengine kwa
Kwa hivyo ukiweka kwa wimbo labda haitawezekana.
itakuwa ngumu.
Ni kwa sababu tuliepuka kuyatumia, na hapo hapo kuepuka kwenye utotoni. Wanakwambia hata mtoto akiwa mdogo usiogope kumwambia neno lilipo.
Naam.
Mtoto wa Mfaransa harahisishii Kifaransa, ama Mchina harahisishiwi Kichina na mamake.
Ndio. Sasa sisi watu wanaogopa tu kutumia Kiswahili.
Mbona tunaogopa?
Matumizi, msiogope jamani. Kuna baadhi ya majina yanaachwa si kupenda, ni kwa sababu watu wanaogopa labda pengine ni jina gumu, na sio gumu.
Sasa kama kwa sasa ambapo kuna madaktari wa Cuba ambao wako humu nchini,
Ndio.
Basi.
Naam.
mtu akiwa anataka kwenda kusema kwa mfano ana maumivu hapa, hii sehemu inaitwaje?
Hapa ndio.
Kwa Kiingereza wanaita shoulder bone.
Shoulder bone si hapa.
Oh, ni hapa hii.
Ni hapa, hapa ni kifuani hapa. Shoulder bone ni hapa. Ndio.
Unajua Mashimba mdogo, kwa hivyo nafasi si kubwa.
Oh.
Una ubaya Munene.
Hii ndio shoulder bone. Shoulder bone inaitwa mtulinga kwa Kiswahili.
Atatafuta sana.
Mtulinga. Na kati ya kiungo kimoja cha mwili kutoka hapa kwenye kiganja cha mkono, sehemu ya mbele ni konzi, sehemu ya mbele ya nyuma ya mkono ya kiganja cha mkono ni kitengele, sio kitengela. Hapa panaitwa kitengele konzi. Alafu ukimpiga mtu kwa sehemu hii unambabua, ndio ukimpiga huku unampiga konde. Sawa?
Na hii nayo ni gani? Hii ndio nilikuwa nadhania hii ndio konde.
Ni ngumi pia. Konde ina maana mbili. Hii anakupiga konzi. Mtu akikupiga kofi la mbele ni konzi, akikupiga kofi la nyuma anakubabua kwa kutumia kitengele.
Kubabua.
Anakubabua. Kubabua ni kupiga kwa nyuma, alafu kupiga konzi ni kwa mbele. Kukunja ngumi unampiga mtu konde au unampiga ngumi.
Naam. Na pia kuna sehemu nyingine ambazo watu wengi huwa zinawakanganya.
Ndio.
Nyusi na kope.
Naam.
Hasa siku hizi unajua kuna za kweli za kuzaliwa nazo na kuna zile ambazo unasema zangu hazitoshi, kwa hivyo nabandika ili nikiwafanya fanya hivi nikipepesa,
Mwacha niongezee. Nakuta mtu
Sasa kipepesa ni nini?
wanasema
Sasa unatuchanganya hata zaidi.
sasa kope ni hizi ambazo zinazuia vumbi kuingia kwenye jicho. Alafu hizi hapa hizi ndizo hizo nyingine ambazo wanawake huzipenda kuziweka.
Kusiongea.
Ndio nyusi sasa hizo.
Wananyoa alafu wanachora.
Sasa hizi ndio Mungu ameziumba maalum kukupatia mtu pambe. Kama za Mnene kwa mfano, ukizifanyia hivi hazilali. Za kwangu alhamdulillah, nikigusa namna hizi nalala. Hebu mwambie mwenye afanye, hebu jaza.
Sasa Bakari, wewe unajua, wacha tusiende huko.
Ni nyusi sasa bwana. Haya.
Juzi kombe la dunia limekwisha.
Naam.
Unapata wachezaji wa mpira wanaweka kitu hapa kwa Kiingereza mnakiita shin guard.
Ndio.
Ili ukigongwa, kwa sababu hapa rahisi sana kuvunjika.
Vunjika ndio.
Isipokuwa watu kama kina Bakari hao, unajua hao watu wa karate hawa, piga ukuta usiku mzima. Unaweza ukadhani kwamba wana kiwanda huko. Sasa huu muundi wa mguu, na kuna jina nyingine goko.
Goko. Hii sehemu ya kutoka kwenye kifundo cha mguu ama jicho la mguu la chini mpaka kwenye goti ina jina la muundi au goko kwa Kiswahili.
Hili ni jicho la mguu ama
Hili ni jicho la mguu. Hii sehemu ambayo imenyanyua hapa kama mfupa ulio inaitwa jicho la kifundo ama jicho la mguu. Alafu sehemu hii ina majina mawili, muundi au goko.
Kisugudi.
Ndio.
Kwa wale ambao walizaliwa siku za rais mstaafu Daniel Arap Moi, mkiambiwa fuata nyayo, hakuwa anakuambia ufuate chochote, ni akikanyaga Si huu ndo wayo wa mguu.
Ndio.
Kwa hivyo zake zile zilikuwa ni nyayo. Kwa
Nyayo.
Naam.
hivyo hatua zangu ndizo mtakazozifuata.
Ndio.
Lakini mbali na sehemu za mwili, wengi wanasikiza nyimbo mbalimbali na wanacheza tu, wakiambiwa inama inama wanainama, lakini hawajui baadhi ya maneno yanayotumika yanamaanisha nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama wimbo mmoja wa Diamond ambao naupenda sana wa Yena, hebu tusikize, kuna maneno fulani ambayo ningependa mtuambie yanamaanisha nini.
Naam. Sawa. Sawa.
Tabi naupenda sana.
Aleo chereko chereko mwanenu nimekuwa, zile kuringa mideko itapungua. Asante mama, ulinifunza nkajua. Baba kasema kuomba mwiko raha chumvi kununua. Tena siku nazi sirizi za waganga, kwa baraka za baba na mama tunadua. Mwambie paparazi pingamizi wenye.
Haya, kuna chereko, kuna mideko.
Mhm.
Ukisikiza wimbo ukisongasonga kidogo kuna kushushuka.
Mhm.
Haya maneno ni maneno gani?
Sio hirizi za waganga.
Ehe, ndo hivyo basi.
Sasa kwanza neno deka, mideko ni jina ambalo linaumbika kutokana kwenye shina la neno deka. Ndio maana unakuambia mtoto bwana, wacha kumdekeza mtoto, kumfanya alegee, asiwe ni mwenye kufanya mazoezi na nini.
Aha.
Kwa hivyo kudeka ina maana mbili kwa Kiswahili, kwamba umejiachia tu hivi hivi tapwa tapwa, au na maringo mengi.
Ehe, na
Na unajua kudekeza zaidi kwa kuongezea, kuna watoto ambao ukienda nyumbani kwao hutaki kukaa kwa sababu unashangaa huyu mama mbona mkatazi?
Hey,
Huja kwenda kwa nyumba alafu ukasikia mtoto analia, sitaki wageni waone TV yetu.
amepanda juu ya TV, amezuia hivi, umemdekeza mtoto.
Ayampanda huko juu ya TV, amerusha kikombe na kuna wageni. Mama yake anamwambia apole dadi.
Usijali.
Wewe wakati huo unatafuta kiatu umtoe hapo.
anasema huyu mtoto amedeka huyu.
Huyu amedekezwa sana.
Naam, asante sana Munene Nyaga, nyama mbadala. Mimi anauliza hii ni nyama mbadala, nyama gani? Al Ustadh Pasua Nuhu Zubeid Bakari, asanteni sana kwa kutupambia longalonga siku hii ya Ijumaa.
Asante.
Kwa mengi zaidi tukutane Ijumaa ijayo. Mimi ni Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema na wikendi njema.